Leo tutakwenda kufanya maombi na kujifunza juu ya maombi ya kijani. Sema maombi ya kijani. Sema maombi ya kijani.
Maombi ya kijani.
Maombi ya kijani ni maombi ambayo ni ya pekee sana katika maisha yako.
Amen.
Na maombi ya kijani yanaendana na maombi ya ardhi.
Amen.
Maombi ya kijani yanaendana na maombi ya ardhi.
Amina.
Naposema maombi ya kijani, maana yake tunazungumzia juu ya ardhi. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya. Kwa hiyo naposema maombi ya kijani, maana yake ni maombi ya ukombozi juu ya ardhi. Lakini jambo lingine kubwa ni kwamba maombi haya ya kijani ndiyo yanayoachilia baraka na mafanikio maishani mwako.
Ndiyo. Amen. Amina.
Tunapozungumzia baraka au mafanikio, ni maombi ya kijani. Ni maombi ya kijani.
Kijani.
Kwa maombi ya kijani yanaashiria juu ya mafanikio au kubarikiwa kwako au utajiri. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Na ndio maana wewe umefananishwa na mti.
Ndiyo.
Biblia inapozungumzia juu ya mti, haimaanishi tu ni mti huo unaoona nje.
Ndiyo. Amina.
Hapana. Mti unaozungumzwa ni mfano wa mwanadamu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kulikuwa na mti wa uzima, lakini kulikuwepo mti wa mauti.
Ndiyo. Amina. Amina.
Hawa ni aina mbili ya watu.
Amen.
Kuna mtu anayetembea na roho ya mauti na kuna mtu anayetembea na roho ya uzima.
Ndiyo. Amina.
Wewe unachagua nini?
Roho ya uzima.
Unachagua nini?
Mti wa uzima.
Ni kweli kabisa, ndio maana huko madhabahu ya uzima na amani. Piga makofi na vigelegele.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Mimi nimechagua kuwa mti wa uzima.
Amina.
Mimi nimechagua niwe mti wa uzima. Na wewe umechagua nini?
Kuwa mti wa uzima. Kuwa mti wa uzima.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Roho ndani ya mtu ndo ni mbegu.
Amina.
Huu mwili unapokuwa na kuongezeka, huu mwili ni udongo na mikono ni matawi.
Ndiyo. Amen. Amina.
Halo, mtu ni mfano wa mti.
Amen. Amina.
Ukisoma kitabu cha Zaburi sura ya kwanza, Zaburi sura ya kwanza, ukasoma ule mstari wa 3 utaona pale. Zaburi sura ya kwanza mstari ule wa 3, nisome pale.
Zaburi sura ya kwanza, ninasoma mstari wa 3 kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu.
Ndio.
Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji,
Naye atakuwa, maana yake ni wewe utakuwa kama mti uliopandwa
kando kando ya vijito vya maji,
kando kando ya vijito vya maji,
uzao matunda kwa majira yake,
uzao matunda kwa majira yake.
wala jani lake halinyauki,
Jani lake haliwezi kunyauka.
na kila alitendalo litafanikiwa.
Endelea.
Amen.
Kupitia ya maombi ya kijani, kila ulitendalo linakwenda kufanikiwa kwa jina.
Amen.
Unafahamu jani ni nini?
Amen.
Twende kitabu cha Petro. Twende kitabu cha Petro nikuonyeshe kitu pale, ujue jani ni nini. Sema amen.
Amen.
Waraka kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 23 na 24.
Ninasoma waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 23 na 24. Ninasoma kwa jina la Yesu Kristo. Kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili,
Tumezaliwa mara ya pili.
si kwa mbegu iharibikayo,
Hatukupokea mbegu, yani neno ambalo linatuharibu, bali tulipokea neno gani? Endelea.
bali kwa ile isiyoharibika,
Tumepokea neno ambalo haliharibiki. Endelea.
kwa neno la Yesu lenye uzima.
Kwa neno la Mungu, yani la Yesu Kristo lenye uzima.
uzima Lidumulo hata milele.
Endelea. 24.
24. Maana mwili wote ni kama majani.
Mwili ni kama nini?
Majani.
Mwili wa mwanadamu ni kama nini?
Ni kama majani.
Ni kama majani. Wewe ni mti, mwili wako ni majani.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Na ndio maana Yesu kuna mahali anasema wengine mbegu zao zimeanguka kwenye miamba.
Ndiyo. Amen.
Alafu matokeo yake ni nini?
Ndiyo. Ndiyo.
Hawana mizizi.
Amen.
Hawana Mizizi.
mizizi. Amina.
Kunapotokea udhia, kunapotokea shida, wakipeperushwa na upepo, wanaanguka.
Ndiyo. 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 Amen.
Wanaporomoka.
Amina.
Kwa sababu ni mti ambao hauna mizizi.
Amen.
Nasema wewe ni mti uliye na mizizi kwa jina la Yesu.
Amen.
Uwe mti ambao una mizizi kwa jina la Yesu.
Amina.
Na unafahamu mizizi inatoka wapi?
Amen.
Unafahamu mizizi ya mtu inatoka wapi?
Ndiyo.
Ni madhabahu.
Amina.
Madhabahu ni mizizi kwako.
Amina.
Mtu ambaye anamwomba Yesu lakini yuko kwenye madhabahu, maana yake ana mizizi.
Ndiyo. Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ndio maana unaenda madhabahuni, unatoa sadaka zako, unaomba madhabahuni, maana yake unaweka mizizi.
Ndiyo. Amen.
Unaombewa madhabahuni, maana yake unaweka mizizi.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema leo maombi ya kijani yananitoa leo.
Leo maombi ya kijani yananitoa leo.
Sema tena, maombi ya kijani leo yananifanikisha leo.
Maombi ya kijani leo Yananifanikisha leo.
Sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Kwa wewe ni mfano wa mti, mti ambao umestawi.
Amin.
Biblia inasema mti uliopandwa kando kando ya mto.
Ndiyo.
Sema amen.
Amen.
Madhabahu, kwenye madhabahu ndo kuna maji ya uzima.
Amina.
Madhabahu ndo ina maji ya uzima.
Amen.
Madhabahu ndo ina chemchemi ya uzima kwako.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
Ukisoma kitabu kile cha Zaburi 23 mstari wa kwanza na wa pili, hebu nisome pale.
Zaburi 23 mstari wa kwanza na wa pili.
Ndiyo.
Neno la Yesu linasema, Bwana Yesu ndiye mchungaji wangu, sintapungukiwa na kitu.
Ndiyo.
Katika malisho ya majani mabichi
Katika malisho ya majani mabichi, endelea.
hunilaza.
Hunilaza.
Kando ya maji ya utulivu
Kando ya maji ya utulivu.
huniongoza.
Madhabahu ya uzima na amani ina maji ya utulivu kwa ajili yako.
Amen.
Yapo maji ya utulivu kwa ajili yako ambayo yanakutuliza katika gharika ya kila namna.
Amina. Amen.
Unatulizwa katika magonjwa.
Amina.
Unatulizwa katika pressure.
Amen.
Unatulizwa katika kisukari.
Amen.
Unatulizwa katika maumivu yote.
Amina.
Sema amen.
Amen. Amina.
Halo?
Amen.
Wewe ni mti.
Amen.
Lakini pia kabla hatujaomba kwa ajili ya kupokea baraka za maombi ya kijani, lazima pia tuangalie.
Ndiyo.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Ni kwa namna gani ambavyo unajua shetani huwa anaiga.
Amina.
Lakini mwenye original ni Yesu.
Amen.
Hata shetani ana madhabahu, au hujui?
Amen.
Halo?
Amina.
Hata shetani na yeye ana kanisa, au hujui?
Ndiyo. Amina.
Hata shetani na yeye ana wachungaji, au hujui?
Amen.
Sio wachungaji tu, mpaka maaskofu anao.
Amen.
Kwa ziko madhabahu za kishetani.
Ndiyo.
Na madhabahu za kishetani utazijua kwa matendo.
Amina.
Kwa matendo yao utajua.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Mbona hapo umetulia sana?
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kuna watu wanatumia majani kwa ajili ya kuabudu Mungu wa kigeni.
Ndiyo. Amina.
Na wengine wako watu wengine wanahubiri injili ya mitishamba.
Ndiyo. Amen.
Bwana, huyu kiponda ponda na nini itakusaidia.
Ndiyo.
Halo?
Amen.
Jana niliwaambia hakuna dawa iliyo njema, iliyo nzuri kama maombi ya kufunga.
Ndiyo. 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 Amen. Amina.
Mimi nimefunga tangu juzi, unanionaje?
Uko fiti.
Unanionaje? Na bado nimebakisha siku 11.
Amen.
Haujasema ameni wewe.
Amen.
Hujasema ameni wewe.
Amina.
Hujasema ameni wewe.
Amen.
Hujasema ameni wewe.
Amen.
Najivunia Kristo.
Amen.
Najivunia uzima wa Yesu.
Amen.
Mimi sijivuni, lakini najivunia uzima wa Yesu.
Ndiyo. Amen.
Najivunia nguvu za Yesu.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Na ndio maana nilikwambia na wewe jitahidi.
Ndiyo.
Angalau basi inapofika jioni usile wala kunywa mpaka asubuhi.
Ndiyo. Amen.
Itakusaidia.
Amen.
Utaepuka mandoto mabaya.
Amina.
Utaepuka vita katika ulimwengu wa roho.
Amen.
Maana utaongeza nguvu.
Amina.
Roho yako inakuwa inachongoka kama mshale.
Amen.
Maana yake maadui hawezi kugusa roho yako.
Amen.
Wakigusa namna hiyo wanachomwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Wakiguswa namna hiyo wanateketezwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Nisomee kitabu cha Kumbukumbu la Torati 12 mstari wa 2 hadi wa 3.
Kumbukumbu la Torati sura ya 12 mstari wa 2 hadi wa 3, nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakitumikia miungu yao, mataifa mtakayo yamiliki, juu ya milima mirefu na juu ya vilima na chini ya kila mti wenye majani mabichi. Nanyi zivunjeni madhabahu zao,
Zivunjeni madhabahu zao, endelea.
zibomoeni nguzo zao,
Zibomoeni nguvu zao,
na maashera yao yateketezeni kwa moto,
maashera ni miti,
na sanamu za kuchonga za miungu yao
Na sanamu zao za kuchonga za miungu yao, Zikateni kabisa.
zikateni, na jina lao lifutilieni mbali na mahali hapo.
Lile jina la kimizimu la ukoo la mababu na mashangazi na mabibi, ambao lile jina linatumika katika ulimwengu wa roho, anasema vunjeni kabisa.
Amen. Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Sema amen.
Amen.
Kuna watu ambao,
Ndiyo.
ngoja nikupe siri, jifunze.
Amen.
Jifunze kujua historia ya nyumbani kwenu.
Amina.
Jifunze au fanya utafiti wa kuelewa historia ya kijijini kwenu.
Amen.
Vitu gani vilikuwa vinafanyika.
Amina.
Ngoja nikupe hii siri.
Ndiyo.
Chochote kinachofanyika katika ulimwengu wa roho huwa hakifutiki, bali huwa kinaendelea kizazi na kizazi.
Ndiyo. Amen.
Mfano, kama kwenye ukoo alikuwepo mtu ambaye ni mchawi, yule mchawi anaweza kufa, lakini roho ya kichawi ikabaki kwenye ukoo.
Ndiyo. Ndiyo. Amen. Amina.
Inatafuta nani mwenye damu nzuri ya marehemu, inarithi.
Amina. Ndiyo.
Ndio ile tunaita mizimu.
Amen.
Halo?
Amen.
Kama kuna mtu kwenye ukoo alikuwa ni mganga, anaagua watu, anawapa watu madawa,
Ndiyo. Ndiyo. Amina. Ndiyo.
akifa roho ya uganga inabaki kwenye ule ukoo.
Ndiyo. Amen.
Mtu anakufa anaenda, lakini roho ya uganga inabaki kwenye ule ukoo.
Ndiyo. Amen.
Inatafuta nani mwenye damu nzuri.
Amen.
Hata kakiwa katoto ambako kametungwa mimba kako tumboni, kama kana damu ile ya ule mganga, basi kanarithi uganga tangu tumboni.
Ndiyo. Ndiyo. Amina.
Na ndio maana tunabariki watoto ili wasirithi maroho ya ukoo.
Amen. Amina.
Watu hawaelewi maana ya kubariki mtoto. Unapobariki mtoto maana yake unakataa mtoto wako asirithi roho za ukoo, akubali kuvikwa roho ya Yesu.
Amen. Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kwa yale maagano yanabaki kwenye koo.
Amen.
Na kama kuna mahali walikuwa wanatambikia kwenye miti, kwenye mawe, kwenye milima, maana yake wewe ambaye umemjua Yesu, usipovunja ile miungu, Itaendelea kutawala na hata kutesa maisha yako.
Ndiyo. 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 Amen.
Ndio maana kuokoka ni jambo moja.
Ndio.
Kuikataa mizimu ni jambo la pili.
Amen.
Rudia nilichosema.
Kuokoka ni jambo moja, kuikataa mizimu ni jambo la pili.
Rudia tena.
Kuokoka ni jambo moja, kuikataa mizimu ni jambo la pili.
Kwa sababu waliookoka ni wengi.
Ndio.
Lakini waliokataa mizimu ni wachache.
Amen.